Ule usemi kwamba abiria chunga mzigo wako umeonekana kumwingia vizuri sasa hivi Zari the Boss Lady, kwa sababu kila Diamond anapokwenda sasa hivi naye yupo nyuma. Kule South Africa alipokuwa anapewa ile tuzo ya UMG, Universal Music Group, ya kufikisha Platinum 6 alikuwepo, katika kushoot video na Omarion alikuwepo, na sasa hivi ambapo Diamond amekwenda London Uingereza kwa ajili ya kufanya maandalizi ya show yake ya December na kufanya media tour hapa na pale, Zari the Boss Lady pia yupo anakaba hadi penati. It's all good kwa sababu sasa hivi Diamond ameamua kumpa kile ambacho Zari pengine alikuwa anakihitaji kwa muda mrefu, na pengine kwa sababu pia mwanae Nillan amefikisha umri ambao sasa mama yake anaweza akamwachacha kidogo. Kwa hiyo wako London pamoja, yeye Zari, Diamond pamoja na meneja wake Diamond, namzungumzia Salam. Wamezunguka katika mitaa mbalimbali, lakini kikubwa zaidi leo walichokifanya, wamefanya interviews kadhaa. Wamepita Capital Extra ambapo wamefanya interview, wamepita BBC pia wamefanya interview pale. Uzuri wa BBC ni kwamba kuna station nyingi nyingi pale, kwa hiyo huenda akawa amefanya interview hata zaidi ya tatu. Kuna ya Kiswahili, kuna Radio 1 Extra, pengine ameenda pia BBC ya Kiingereza. Unajua ina stations nyingi nyingi sana pale pale Bush House London. Kwa hiyo cha msingi ni kwamba Zari amekuwa pamoja naye katika sehemu zote, na wamekuwa wakitumia Instagram pamoja na Snapchat kuonyesha mizunguko ambayo wanaifanya London. Kwa mfano kama katika Snapchat ya Diamond pia, ambaye sio mtumiaji mkubwa sana wa Snapchat, anatumia kwa nadra sana, ameposti akiwa katika gari akijirekodi yeye pamoja na mchumba wake Zari, pia na Salama alikuwepo pale, lakini kuna sehemu pia wapo katika lift kama hapo unapoona, story mbili tatu, then wakaendelea. Lakini Zari pia naye ameposti vile vile akiwa kwenye gari wakielekea katika hizo appointment ambazo alikuwa nazo leo, akajichukua selfie kama kawaida, ni nini, wanaonekana kama vile it's all happiness, yani wanaonekana kuwa na furaha kubwa sana sasa hivi, na ile chemistry ambayo kwa muda fulani ilikuwa imeanza kupotea hivi sasa hivi imerejea, wote wako happy, penzi moto moto kabisa na mambo ni shwari.
Let it go,